Hajasema usizitumie, amesema usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa zitumie, lakini usizitegemee. Kuna muda akili zako zinafeli, lakini kama Mungu anakuongezea za kwake ndani yako. Kwa hiyo Mungu hatakuja kukaa dukani, lakini atakupa akili kwamba sasa hapa fanya hivi. Akili zile zinatoka kwa Mungu. Dukani kwako Mungu hajaja, ila akili zake unazo wewe. Sasa zinakujaje? Kuna ufahamu unakuwa nao kuhusu Mungu, na ukiwa nao hauwezi kuhangaika. Ndio maana ni tatizo kujiona mpaka leo unaambia Bwana, unaomba kama wanafunzi wa Yesu, Bwana utupe leo mkate wetu kama sio riziki zetu. Wewe tushatoka hizo level. Wale walikuwa ni wa Yesu. Tena wenyewe walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Yesu alikuwa anawapatia every day bila hata kuomba, ila wao wakataka kuomba, kama basi ombeni hivi, utupe leo riziki zetu. Ukiona unapiga magoti kuomba chakula, Bwana, niko mbele zako, sina chakula Bwana. Tafsiri yake ni kwamba akili yako Mungu alikupa. Yaani akili tulionayo ni ndogo sana, au hutaki kuitumia hata kidogo. Kwa sababu swala la chakula lipo kwenye akili yako. Kuna mwehu hana nyumba, ni mwehu kabisa, lakini anakula, anajua hivi njaa ikiuma nikienda pale sitakosa chakula. Wewe una akili timamu, unapiga magoti, Bwana naomba unipe chakula cha leo. Mungu mbinguni Baba amekupa akili yako hiyo, unayo. Wewe sio mwehu utembee uchi barabarani. Unapiga magoti unaomba chakula, alafu unategemea eti Mungu huyu huyu aje atembee na wewe kwenye vyombo vya ajabu. Wakiitwa watu wanaotembea na Mungu na wewe unatokea pale tena kwa kujiamini. Dada tushuhudie. Nalimwita Bwana siku ya njaa yangu, akanipa, akatuma watu wakaja na bodaboda wakaleta chakula nyumbani. Bwana akaonekana pale. Wenzako wanasema nalifika mahali nikakuta maiti, nikasema katika jina la Yesu maiti inuka, na ikainuka. Wewe dada, tuambie ushuhuda wako. Mimi nilikuwa dukani nikaona imefika saa 10 sijauza, nikamwita Bwana. Jamani, walikotokea wateja, wewe acha tu. Watu walikuwa kazini, wametoka kazini na nyumbani, wamepita dukani kwako. Wewe unasema Bwana amewaita. Wapi? Tufike mahali huyu Mungu tuliye naye tumtumie kwenye mavitu makubwa ambayo mataifa akituangalia wanasema hata sisi tukijaribu hili hatuwezi. Fedha zetu haziwezi kufanya haya. Na hiyo ndio maana ya kutembea na Mungu. Kuna wenzetu kwenye Biblia tukiwasoma habari zao tunapata wivu kwamba waliwezaje wao kutembea na Mungu kwa kiwango hicho. Wewe waza hivi, Joshua anafika tu mahali. Kwanza Joshua ni mtoto wa Musa, amekuwa akiona Musa akitembea na Mungu. Musa anafika changamoto, anamwita Mungu, changamoto kubwa, Mungu anakuja anafanya. Maelfu ya watu, nchi nzima inakulilia, inataka chakula. Musa asingeweza kupata chakula hata katika hali ya kawaida. Wewe nchi nzima kumlilia Mama Samia chakula akitoe wapi? Jangwani akitoe wapi chakula? Mama Samia hawezi. Wazo sasa hivi mipaka yote ifungwe, alafu njia ya Tanzania, alafu wote kumlilia Mama Samia chakula, njaa, chakula atakitoa wapi yeye? Hakuna. Musa huyu jangwani chakula hakuna, watu wanamlilia, nchi nzima inamlilia. Musa anamwita Mungu, anasema Baba, hawa watu wanataka chakula. Joshua anaona kwa macho yake Musa akipiga magoti akimwomba Mungu, na chakula kinakuja kwa maelekezo kwamba hiki mtakula na kiishi, msibakishe, na mkibakisha mkitupe, kesho naita kingine. Musa anafanya hayo, Joshua anaona kwa macho yake, anasema okay, kumbe hivi ndivyo ambavyo Musa anatembea na Mungu. Wanafika kwenye bahari ya Shamu, hakuna namna pale. Joshua yuko chini, ni mtoto, ni mwanafunzi, hana cheo chochote, yuko tu anaangalia. Alafu jamaa anasema Baba, tuko hapa. Anaambia usinilie mimi, march forward, tembeeni mbele. Maana yake ni kwamba mimi msaada upo, mpaka naambia pita hii njia, najua mtafika kwenye bahari, nishaandaa mazingira, nisinilie mimi, endeleeni mbele. Wanaendelea mbele, bahari inagawanyika. Musa anafanya, Joshua anashuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo ufahamu wake hawezi kwenda kuomba kitu kidogo, kwa sababu ameona Musa akimwita Mungu kwenye mavitu makubwa. Huyu Joshua sasa amekuwa anataka kutembea naye na Mungu, anasema hivi, na mimi nataka nifanye test ya kwanza kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kunisikia hata mimi. Jua liko wapi? Anaitazama jua, anasema jua simama kwa neno langu, na jua linasimama, sio tu kwa Joshua, kwenye eneo lote au dunia nzima. Jua haliendi, sio kwa sababu Mungu amesema, ila kwa sababu Viwango vya kutembea na Mungu. Swala la biashara ni kanuni tu. Ukishaweka biashara sehemu nzuri, watu wanaoipenda watanunua, labda kama umerogwa, labda kama umerogwa sawa, lakini kama hujarogwa ni mtu wa kawaida, uko tu vizuri, umeweka biashara sehemu nzuri, utauza tu, utauza tu. Wala huhitaji kumwita Mungu, Bwana shuka. Bakhresa anamwita Mungu gani? Mbona anauza kila leo? Si ndio? Si ndio? Kama ana Mungu wake huko, shauri yake. Lakini sisi tunaongelea ana Mungu gani ambaye kila Jumapili anaenda kanisani, yeye Mungu Baba mbingu na nchi? Yeye atamwabudu Mungu wake anayemjua, tena anamwabudu kwenye biashara, anamwabudu tu kama kawaida yake. Ni walokole tumefundishwa kinyonge kinyonge kwamba tukifungua genge mtu baba, Bwana tamalaki kwenye genge langu. Bwana tamalaki kwenye genge, Baba Mungu mbinguni. Yaani Mungu mbinguni atoke kwenye enzi yake aje akae pale kwenye mkaa, aje akae pale kwenye biashara. Ukimuuzia mtu nyanya pale, Bwana anasema ndiyo, nunua hiyo nyanya katika jina langu. Umetundika madela yako pale, Mungu mbinguni anakuomba sasa nikuone Bwana kwenye biashara yangu. Kwa hiyo Mungu aje asaidie kuuza madela. Kwa hiyo jioni unasema hivi, mimi na Mungu tumeuza madela. Do you know God? Unamjua Mungu vizuri? Hayo ni mambo ya kawaida ya kila siku kwenye maisha yetu. Ndio maana tumepewa nini? Akili. Ni akili. Kwa hiyo ukimwomba Mungu kwenye biashara yako, Mungu haji kwenye biashara. Anakuja kwa nani? Kwako, ili akupe nini? Ufahamu, akupe nini? Maarifa, akupe nini? Hekima. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunachokihitaji kwa Mungu ni uwepo wake kwetu. Ukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, wewe unasema hivi, leo nitauza. Yaani hata huwezi kusema katika jina la Yesu, huhitaji wasema tu leo nitauza. Kwa kuwa uwepo wa Mungu uko na wewe, unauza kweli. Kama uwepo wa Mungu haupo na wewe, ita unavyoita, hautauza. Kwa nini? Kwa sababu hamna uwepo wa Mungu. Kama ulishawahi kumuita Mungu kwenye eneo lolote na Mungu hajatokea, hii nikwambie tu, uwepo wa Mungu haukuwa na wewe wakati unamuita. Yaani wakati unamuita, Mungu nakusihi, mponye kijana katika jina la Yesu, mponye mgonjwa katika jina la Yesu. Alafu unashangaa mgonjwa huyo shwari amekata roho, ameondoka. Tafsiri ni nyepesi tu. Wakati unamwambia mponye kijana, uwepo wake haukuwa na wewe, kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa na wewe unakuambia huyu anaondoka, usipate shida kuomba. Huyu na muda wake umefika. Ila kama ni wa kupona, uwepo wa Mungu unakuambiaje? Huyu anapona. Hatujamwamini Mungu ili biashara zetu ziende vizuri. No, tunamwamini Mungu kwa sababu tunajua yeye ni kila kitu kwetu, ni kila kitu. Hakuna namna tunaweza tukaishi bila Mungu. Njoo mwangalie Elia naye. Elia akatembea na Mungu kwa viwango vikubwa, chini yake yuko na Elisha. Elisha anaangalia tu, mzee anafanya miujiza, Elisha anaangalia tu, mzee anafanya miujiza, Elisha anaangalia tu. Baadaye Elisha akasema hivi, nimeona kanuni, nimeona vile mtu ametembea na Mungu, nimeona kwa macho yangu, nimeshuhudia. Kwa najua namna ambavyo Elia alikuwa akimwita Mungu na Mungu anashuka, nimeona. Kwa na mimi kwa kuwa nimeona, na mimi nitamuita Mungu tuone kwamba hatashuka. Na ndio maana muujiza wa kwanza pekee alisema yuko wapi Mungu wa nani? Wa Elia. Mingine yote alitumia jina lake, lakini wa kwanza ule alitest kwanza, yuko wapi Mungu wa Elia? Jordan ikagawanyika. Kwa nini? Alikuwa na test kwanza. Baada ya hapo alifanya miujiza 33. Tena 33 amefanya akiwa amekufa, mifupa yake ikafufua mtu. Kwa nini? Aliona. Aliona. Ukitaka kutembea na Mungu, angalieni wenzetu huku wametembeaje na Mungu, tuige huko. Mungu hatembei na sisi kwenye mambo yani, mtu anataka ameoa, anataka mtoto, anaanza Bwana, katika jina la Yesu naomba Bwana, aibu yangu hiyo niepushie. Aibu gani? Nisipopata mtoto watu watanicheka. Kuna mataifa anaoa hata haombi, hata haombi, yani hata hana habari. Unashangaa shwa, mama huyo hapa anaanza kuomba malimao. Walokole mmeshaaminishwa kwamba kila kitu nyie lazima muombe kila kitu, hata vya kawaida vya kawaida vya kawaida. Kwa hiyo msisumbue kwa jambo lolote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba usiwe na pressure juu ya haya mambo. Badala yake wewe tafuta kuwa na Mungu tu. Hivi unajua Biblia inasema hivi, msisumbukie kesho. Si ndio? Kwa sababu kesho itaisumbukia. Yaani Bwana Mungu anakuambia hivi, usijali kuhusu kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Wewe ishi leo. Leo kuna chakula, kula kiishe. Usibakishe cha kesho. Ndio Mungu alikuwa anatoa. Sasa maanishi upike chakula ambacho kimalizi, a a. Na nazungumzia usijibane bane kwamba nakula kwa akiba hali ni ngumu. A a. Biblia kama unaishi na Mungu vizuri, Biblia inasemaje? Usisumbukie kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo leo pikia watoto wale washibe.
Kidonge. Wewe hujalipa gharama yoyote, hujajaza maarifa kuhusu Mungu, huna ufahamu wowote na unaiga tu. Nimeona mtu wa Mungu hamezi kidonge anauma. Wewe ukaanza tu katumbo shwa. Tumbo linauma ukajikaza kaza pale. Hivi Bwana utanitendea, nitapona Bwana. Haoni kidonge. Mwenzako anajua alichokifanya na Mungu wake, ana ufahamu wa kutosha kuhusu na Mungu wake. Kwa hamezi kidonge sio kwa sababu tu hamezi, kuna kitu amefanya kwa Mungu wake, anajua. Ameshafika kwenye level za maagano na Mungu kwamba Baba, mimi nimekuamini kiwango ambacho sihitaji kumeza kidonge, najua uwezo wako upo na unaniponya, na hata usiponiponya nikifa nakuja kwako, sio vibaya. Wewe sasa ushakufunga ngapi kwa ajili ya hali? Hujawahi. Ushakutoa sadaka kwa ajili ya ushakutoa sadaka ili ukiumwa Mungu akuponye tu? Hujawahi. Ila nimemwona dada fulani hanywi dawa na mimi sinywi dawa. Haya, tumbo limeanza asubuhi asubuhi, ukajikaza. Mara kidogo hali si shwari, tumbo la vuruga, unakimbia huko maeneo, unakaa sawa, unarudi. Imefika saa 3 hivi, imeanza saa 2 hivi labda. Imefika saa 2 hivi, hali inazidi kuwa mbaya. Dada ambaye ulimuiga, ukimpigia simu ukimweleza, anakuambia mimi kama mimi nakushauri, kama huna uhakika na level yako uliopo ya kifunuo na ufahamu kuhusu Mungu, kunywa dawa. Mimi nataka niwe kama wewe. Haya, vizuri. Imefika saa 6 hapo, kile unachokula unatapika. Utashangaa tu. Kuna panado hapa. Kwani unaulizia panado? Kwa sababu umegonga mwamba. Umeingia kwenye level ambayo si ya kwako. Usiige kama hujalipa gharama. Ukimwona mtu yoyote mahali amekaa ametulia, sio kwamba amekaa tu pale ametulia kirahisi. Kuna gharama mtu amelipa. Kuna vitu amefanya sirini ambavyo hujaviona. Na ndio maana hatereki. Wewe ukiiga hujalipa gharama, asubuhi asubuhi unaumbuka mchana kweupe. Kutembea na Mungu nakomaanisha mimi ni huku. Unampenda Mungu sio kwa sababu unataka kitu kutoka kwake. Unampenda Mungu na unaamua kutembea naye sio kwa sababu unataka kutimizia majukumu yako. Unampenda Mungu kwa sababu umegundua hauna namna nyingine yoyote. Wewe. Hata kama wengine wanaishi bila Mungu ni wao, lakini umegundua kwamba wewe kama wewe huna namna yoyote ya kuishi maisha ya furaha, huna namna yoyote ya kuishi maisha ya amani, huna namna yoyote ya kuishi maisha yanayofurahisha kama huna Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaamua kumfuata Mungu wewe kama wewe, biashara zako unafanya, kazi zako unafanya kwa bidii, lakini huku ndani unajua mimi maisha yangu bila Mungu siwezi. Kwa kama wengine hawaombi, achana nao, ni wao. Wewe umeshafika level kwamba mimi Mungu ni kila kitu. Tusimpende Mungu kwa sababu ya vitu, kwa sababu siku asipofanya utaacha kumpenda. Yesu alikuwa wanafunzi wake hawa wamenifuata kwa sababu jana walikula nini? Mikate wakashiba. Na ndio maana makanisa mengi yamejazana. Fuatilia, wameahidiwa, njoo nikuombee upate kazi, njoo nikuombee upate mume, njoo nikuombee upate hiki. Wanajazana huko. Wakiombewa hajapata, akitokea mwingine akiombea, wanahama kama walivyo, wanaenda kule. Kwa nini? Kilichopeleka sio upendo wao kwa Mungu, no, ni ahadi walizopewa na mtumishi kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kufanyia haya. Kutembea na Mungu hakuhusishi biashara. Kutembea na Mungu hakuhusishi ndoa. Kutembea na Mungu hakuhusisha wewe mwenyewe, kwamba wewe na wewe mwenyewe kuna viwango umekaa na umeamua kuviingia, uanze kutembea na Mungu. Ndio maana wenzetu hatuwaoni wakipiga magoti wakiomba Mungu naomba nipe chakula, lakini Mungu alikuwa anatokea anawapa chakula. Kwa nini? Kuna lengo ukitembea na Mungu, Mungu anakuwekea kila kitu kwenye meza yako. Yaani anakuwekea utaratibu wote kwamba wewe kutoka hapa, kutoka hapa ni hapa, hapa ni hapa. Kinachofanya Mungu akutengeneze mazingira ni kwa sababu ya kutembea naye. Moja ya kikwazo kikubwa kinachozuia watu wasitembee na Mungu ni hofu. Hofu. Umefundishwa kuhusu Mungu tayari, unamwamini Mungu ndiyo, una hakika na yeye ndiyo, lakini kuna kitu kimoja kinakutesa, hofu. Unataka kufungua biashara, lakini ghafla kuna hofu inakuja, utapata hasara, unaacha. Kwa moja ya sifa kubwa ya mtu anayetembea na Mungu, anatangaza mavitu makubwa sehemu ambapo hakuna dalili. Kwa yeye kukwambia hivi, mimi nitaajiriwa kwenye kampuni, hata kama hana connection, hana ndugu pale, hana vigezo vya kutosha, lakini huku ndani ameshaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kumfanya akaajiriwa pale, kwa kuwa Mungu yuko ndani yake. Wewe kwa Mungu ndani yake, yeye anatangaza makubwa hata kama hajaona dalili yoyote. Hofu inaua.
Biashara kubwa, lakini unawaza fulani alifanya biashara akafeli, fulani alijaribu akafeli, fulani alijaribu akafeli, ya nini mie? Unaacha. Nini kimesababisha? Hofu. Joshua anasema jua simama kwa mara ya kwanza. Hebu imagine, hajawahi kufanya mazoezi, hajafanya majaribio mahali, yeye tu anasema jua simama. For the very first time anasema jua simama, na jua linasimama. Wewe ili ukaponye mgonjwa unaanza kwanza kujifanyia wewe mazoezi. UTI pona. Ile UTI imenisumbua mpaka nimeza vidonge. Leo nikamwambia mwenye UTI. Unaona sasa shida yako hiyo sasa. Wewe hukuwa na imani kwako, lakini kumbe kuna mwingine una imani kwa ajili yake. Kama muujiza umeshindikana kwako, acha na wewe, nenda kwa mwingine. Wewe hukuwa na imani na wewe mwenyewe, lakini una imani kwa ajili ya yule, kamwombee yule. Paulo alikuwa anafufua wengine, lakini alikuwa na nini? Na mwiba. Sasa angeacha, Mungu nimekuita kwa habari ya mwiba wangu hujaniponya. Kwa hiyo kuna kijana kwenye mkutano hapa amedondoka amekufa, sitamwombea mpaka niponye. Yule kijana angefufuka. Lakini pamoja na mwiba wake aliamini kwamba ni mimi, kuna namna mimi sijakuwa kwenye level zangu, lakini kwa ajili dogo, nimekuwa. Fufuka, ndio unafufuka. Unataka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, jiingize kwenye mavitu, amua, fanya maamuzi magumu, fanya mavitu magumu, tembea kama lijitu fulani hivi, yani anzisha lijitu ambalo unajua hivi, hili jambo litanifanya niombe, litanifanya nitafute Mungu. Wewe kwa mfano sasa hivi hapa, wewe unafungua biashara na unajua huna connection yoyote, maana yake lazima utaomba automatic. Kwa hiyo biashara inakusukuma karibu na nani? Na Mungu. Kwa sababu utamuomba Mungu. Sio una biashara yoyote, unataka Mungu ajitokeze akufanyie nini? Mimi nataka kutembea na Mungu. Okay, haya Mungu anakuja kwako leo Helen. Pa, tembea na mimi sasa. Haya, unaenda naye wapi? Gengeni ukanunue nyanya. Sasa unatembea na Mungu wapi sasa?